Habari yenu, Jed, Marina, mnaendeleaje?
Habari za jioni Amoya.
Ah, nzuri kabisa. Mko wazima?
Eh, umekuwaje?
Ah, nimekuwa poa, ila nimekuwa na siku ambayo imekuwa na shughuli nyingi. Ndio nimefika kwenye nyumba kama lisaa moja na nusu lililopita. So about 1 hour 30 minutes ago. Yes, nimekuwa na siku nyingine ndefu yenye shughuli nyingi. Lakini niko Habari ya kwako?
Ah, ni nzuri, niko salama.
Lakini natumai siku yako imekuwa nzuri kabisa.
Ah, kuna na baridi sana.
Ah, ndio.
Yeah.
Ndio.
Na kunyesha.
Yes, kuna rafiki yangu ameingia Eswatini juzi, ananiambia kuna theluji. So sijui yuko pande gani, kwa sababu ni picha tu amefanya kunitag. Amesafiri toka hapa Kenya akaingia Rwanda, akaingia Burundi, akaingia DRC, akatoka akaenda Tanzania, akaingia Zambia, akaingia Malawi, akaingia Botswana, akaingia Afrika Kusini. Sasa yuko ameingia Lesotho, ndio after kutoka Lesotho Afrika Kusini tena, halafu Eswatini. Ndio, yes, anatembea.
Oh, yeah.
Yes, anafanya Yes, anafanya matembezi.
Anatembea sana.
Usijali, hata mimi ningependa sana nikipata nafasi nichukue matembezi, nikuje enda Afrika Kusini, nitembelee watu, nikusalimie, nisalimie marafiki wangu kila mahali. Yes, hata mimi. Ila inahitaji pesa nyingi.
Yeah.
Yes.
Nahitaji pia pesa mingi mingi, that's true.
Yes. Marina, Marina,
Habari yako Marina?
Marina, are you there? Hey, umenyamaza sana. Are you still at work? Uko kazini? Okay. So, aha. Leo nimejipata niko na darasa lingine. Nimepata niko na darasa lingine ambalo sikutarajia. So I found myself in another class that I did not expect. Ni darasa la yes, la Kiingereza.
Oh,
Mara nyingi darasa la Kiingereza.
Jana.
No, leo. So bado lingali linaendelea.
Yeah.
Yes. Okay. So I have a, niko na kikundi kingine cha Kiingereza ambacho mimi ndio huwa nafanya mikutano siku kama tuseme Jumanne, Jumatatu na Ijumaa, lakini tuko na pia wasaidizi wengine like co-hosts, wasaidizi wengine ambao wananisaidia siku nyingine. So kwenye ratiba yangu, in my schedule, nimetoka kwenye lecture kama saa 9:30. Naangalia ratiba yangu, najua tuseme tukio ambalo laja, so the next event that is coming ni hili darasa mazungumzo ya marafiki, tuseme saa 1:30 masaa ya Kenya. Naangalia kwenye ratiba yangu naona saa 12 nimeongezwa kwenye darasa, like 1 hour 30 minutes before this. Na vipi, nani kaniongeza kwenye hii ratiba? Kwa sababu so nimeshindwa, lakini nikiangalia hivi imeandikwa pop up English. So pop up English nashindwa, Kuangalia hivi kwenda kumuuliza huyu, na akaniambia, "Nimejaribu kukupigia simu, so I tried calling you, lakini hukuchukua simu, tulikuwa na mkutano asubuhi." So mkutano wa pia wasaidizi wengine. So he is the founder of the group. I'm the manager, but of course, you know that he overrules me because he is the founder of the group. So alikuwa na mkutano na wengine asubuhi. So I was not there. But hata pia sikuambiwa. So they were discussing kwa sababu kuna darasa lingine ambalo anafundisha huko Italy physically. So like darasa la watu kutoka benki, so like bankers anawafundisha kwenye hili darasa.
Yeah. Okay.
So wa Jumatatu, kwa sababu darasa letu linaanza saa 10, so hata akienda kuanza kuwafundisha saa 11 wanaweza wakajiunga na sisi. So ako na darasa Jumatatu, Jumanne na Jumatano, so like 3 days. So lakini hii masaa akishawafundisha lisali moja, they need to practice their grammar. So yes, so akishindwa atafanyaje au will he do?
Oh.
So now he created this pop-up English meeting Jumanne, ndio so that they practice on Mondays, on Tuesdays, on Wednesdays we have one during the day. So it is extended and that time when he goes and meets them. So haikuwa na shida, lakini leo nikashindwa sasa. Zoom ni yangu. I'm the one paying for the other Zoom. Actually, I'm using a different Zoom. I'm using a Zoom. So Zoom ni yangu. I know that I gave them my login credentials. So kwa sababu huwa tuna share, we share. So the Zoom is mine because I know that I'm using it. But, and also my schedule is attached to my Zoom. So which means somebody went to my Zoom calendar because they have the credentials. The one of the smart kids, one anasaidia.
Oh.
He went and added one of the event. That's why I was like, the event, if it's added on the Zoom calendar, automatically it comes to my normal calendar because it's shared on my other, all the emails. It has to sync so that at least najua, hata nikuwa kwenye computer, nikuwa kwenye simu, najua the next event. So now that's why I was surprised. Akaniambia, "Oh, sorry, samahani, sikukwambia. So because of this and this and this and this, so that's why."
Oh.
So I'm like, that time I have English meeting, mazungumzo ya marafiki, right? Then he is like, "Why don't you bring your people, mazungumzo ya marafiki, to the English meeting?" I told him, I don't think it's possible, kwa sababu you guys, even if I open the English meeting, this is like a almost intermediate level kind of event. So it's not like beginner. So it's like mixing, like the language, because every time I'm recording the meeting, it means that mtu mpya, if another new person comes, I have to start to explain who I am, like in terms of English. They know me like in terms of English, they don't know me as, I always tell them I teach Swahili, but now I ask to, they start asking me, some very basic questions. Not that I don't like them, but you find that I have to stop the person, ask, like this, like that. I was like, I'm a little bit pissed. Then he was like, "I'm sorry, can you call, can you join this meeting? Like on my, like, this is the link. I'm still here." So we were discussing the group. Ingia kwenye hichi ndio kiungo. So akanipa kiungo cha Zoom yake. Nikaingia, tukaongea naye dakika kama 10.
Yeah.
Nikamwambia, "Najua wewe technically wewe ndio boss wangu, lakini mi ndio manager. Unajua mi ndio nashughulika na kila kitu, day to day operations. Najua wewe ndio mwenyewe, but mi ndio nashughulika na day to day operations.
Yeah.
Umenielewa? So hii ni kitu ambayo ulihitajika kuniambia jana ipo, na wewe mwenyewe unaona ratiba yangu, you can see my schedule here, imejaa kabisa, iko hapa. Unaona siku nzima niko kwenye chuo, so hakuna vile ningechukua simu yako. So there is no way I could have take your, I mean, picked your call because you know very well I'm very busy and I'm in the university today, because tuseme madarasa yangu kwenye chuo siku hizi ni Jumatatu, Jumanne na Jumatano. So the 3 days compressed, I have like the 7 units, they are there, so very busy. So yes, so nikamwambia unajua hiyo imenikasirisha sana. So akaniomba msamaha, akaniambia fanya hivi, because I know that everybody uses the normal WhatsApp, I mean not the normal Zoom. Chukua my Zoom, this is my Zoom login, just use my Zoom. So nikamwambia sawa, so nika login kwenye Zoom yake. Ndio maana unaona hata ile link leo imefupika, inakaa tofauti kidogo. So technically hii ni Zoom yake.
Oh.
Yes, so this is like a Zoom. Yes, but si mbaya pia. Yeah, either way, huwanga nabadilisha the Zoom link kila darasa. So yes, I change it. So yes. Yeah.
Oh.
Yes, so lakini imenikasirisha sana.
Hai, naelewa sasa.
Yes, it made me a little bit pissed because nimemuuliza kuna haja gani ya mimi ndio nashughulika na kila kitu, na if I'm dealing with the day-to-day stuff. I know you are the founder.
Also,
Yes, I know you are the founder, but I'm basically the CEO of the group. But something is happening and I have no freaking idea. Like the person I know, like it's a good meeting and everybody agreed, of course. But at least an answer would be fine, you know, at least answer. It's always fine because we are like a group of 9 people, like those who are helping, like 9 of us. I know that, yes, so like, of course we are 9, we are like even. So the meeting, if it's attended by at least 5 people, the meeting is always a go. So which means there was 5 people. I was not told about the meeting. If it was there, I did not see it on my calendar. It was not even put in my calendar. They did not have, hawakuiweka kwenye ratiba yangu, haikuwekwa. So at least wangeiweka hata saa 7 during lunchtime, I could have seen it, unajua, because there's a way we put the meetings and I know that it will show up, and at least I am able to even show up at lunch and ask them, yo, what's up? But haikuwekwa kwenye ratiba. I know that he tried calling me around 11, but he did not even send me a message to tell me what's up, you know? And he knows that whenever I don't pick up my phone, he knows that I'll call back later, unless it's an emergency, ndio wanga anapiga kama mara mbili na ananiachia ujumbe. So hakuniambia ni meeting walikuwa nafanya, so nafaa nije saa 7 nijiunge nao nikila lunch. At least when I'm eating my lunch, I just catch up with the emails and everything. Lakini sikuambiwa. So I went in the lecture, then at 3, that out of my other lecture in the afternoon, I'm like, kuna mkutano wa Kiingereza. How? You know, it's like in your house, you find that, I know it's not bad, but you live in your house, but you find somebody brought a new couch in your house. It's not a bad thing, but there's a new couch and it's taking some space, and you're like, huh, you did not tell me you're bringing in a couch, you know?
Naelewa.
Yeah. So, yes. And you are the owner of the house. So, yeah. So imenikasirisha kidogo, but sahi nimetulia. So, yes.
Yeah. Samahani.
Yes.
Also ukuwa na muda wa kujiandaa darasa la leo.
Hiyo. Yes, unapata mara nyingi actually kama hii wakati hii like nafasi kama jana si okay, Marina. Okay. Come on. Marina, acha kuongea Spanish. Sawa sawa. Sawa, tuonana. Okay. You know, Jed, why I'm laughing?
Yeah.
So, okay, hebu soma ujumbe wa Marina kwenye chat if you are able. So she says nitasalir, you know? Oh, salir ni kuondoka kwa Kihispania.
Yes, Marina. Okay. Sawa. Ukipata nafasi njoo, utatupata mi na Jed hapa. So far leo watu wengi hawapatikani. Rosie aliniambia hapatikani pia, Walter. Yes. Yes, okay. So today it's only the three of us. Rosie is not available, so she'll be coming on Thursday though. And also Walter was supposed to come, but he was not able to come. And also Eduardo is busy today, so he is not able to come either. So today is only the three of us. Yes, it's okay though.
Oh.
Yes. So today we end like three reservations. So we did not have a lot of people. So yes, but the other people, they sent the apology and they said, "Sitaweza kufika." Yes. Yes, but it's okay. Iko tu sawa kabisa. Tuendelee tu. So Marina, so mtandao ukipotea usitie shaka. So if the internet goes off, don't worry. If it comes back, just come back. Yes, ikileta shida, toka, njoo, utatupata mi na Jed, tunazungumza tu. We are just speaking.
Marina na changamoto ya mtandao.
Yes, so she is saying that, yes. Yes, so she says that she is going off the net. So not that the internet has a problem, but she is going offline a little bit. Maybe, I don't know, to do something quick. Maybe she'll be back. Yes, lakini hana shida. Yes. So she'll be leaving kidogo kwa internet and come back. Yes. Yes, so anasema alisahau Kiswahili. Nilisahau mucho Kiswahili. Oh my God. Marina, ningekuwa siongei Kihispania ungejisaidia aje? Ah, unajua combination? Yes. Combination ya, yes. Combination ya,
Oh,
yes.
Nilisahau mucho Kiswahili.
Yes, ndio maana naona anacheka. So unajua mimi na rafiki yangu fulani toka Colombia nilikuwa namfundisha Kiswahili, okay, kidogo. And huyu rafiki yangu tukasema, unaona kama vile kuna Spanglish, kuna Portuñol, so tukakuja kuna ile tunaongea Kiswahili na Spanish tunaita Spaswa. Yes, Spaswa. So Spaswa ni Spanish na Kiswahili. Spaswa. Yes, Spaswa. Yes. Yes. Spaswa. Yes. Kiswahili na Spanish. Or yes. Spaswa. So lakini usijali
Rafiki yako anafika lini Eswatini?
Nadhani ashafika. Nadhani yuko Eswatini tayari. Yes, he is in Eswatini already. Ashafika because amekuwa akisafiri karibia mwezi mmoja sasa. He has been traveling for the last one month and he is going towards the southern side. So nashuku akitoka Eswatini ataenda hadi Cape Town. After Cape Town aanze kupanda towards the side ya Namibia. Yes, upande wa Namibia. Apandie Namibia hivi hadi aende upande wa magharibi mwa Afrika. So he is in a quest. So alafu pia sometime ni ngumu kumpata kwa sababu asipopata Wi-Fi, nadhani hata hashughuliki na the SIM cards themselves. He does not care about the SIM cards. So whenever he gets the Wi-Fi, so he said that it's like a journey for him also to get akuwe nje ya mtandao kabisa, to be like outside the internet completely. Yes, he is on maybe like with the camera, enjoying, vlogging, doing the videos and everything. But alisema kwa simu maybe hashughuliki kuweka SIM card. So He has the cards which are working, so which he tested. Kwa hivyo pesa at least alikuwa tuseme amehifadhi pesa ya kutosha, so he had saved like enough money so ya kusafiri the whole journey. I'm not sure atamalizia wapi, but the thing that I know he made like towards the southern eastern corridor, so kutoka Central Africa, so at least ameanzia with the Kenya, akaingia Uganda, Rwanda, Burundi, DRC, akaingia Tanzania, ameingia Zambia, Malawi, Mozambique, ameingia pia, akaingia Botswana, akaingia Lesotho, akaingia Eswatini juzi, so like the other nilikuwa naona juzi, sasa ameingia Eswatini. So akitoka Eswatini nadhani direct ataenda Cape Town, kutoka Cape Town aingie Namibia. So sijui ataenda wapi kutoka Namibia, but sina uhakika. Yes. So anaenda sasa towards the western side.
Oh.
So ako kwenye quest kweli. He is on a quest. Yes. I think
Baada ya kusafiri anatarudi Kenya.
Yes, atarudi Kenya, Mombasa. So the guy, nadhani, yes, I think his quest is to travel the whole of Africa, nchi zote za Afrika.
Oh,
That is the quest that he has.
okay. Okay.
Yes, it's a good quest. I know. Yes, hata mi ningekuwa na pesa I could be with you.
Yeah. Eti
Maybe I could be knocking your door. Ningekuwa nabisha mlango wako niko like, "Jed, hodi, ting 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 ting. Mimi hapa."
niko
Yes.
Amwe, karibu.
Yes. Yes, uzuri ni ati I always tell people uzuri wa passport ya Kenya kuja Afrika Kusini, sina uhakika kama nadhani Eswatini bado tuna hiyo nafasi ya kuingia Eswatini bila kuhitaji visa.
Yeah.
Sisi kwa passport ya Kenya sihitaji visa, naingia tu nadhani kama siku 90, like 90 days naweza nikaingia miezi hiyo ni miezi 3, naweza nikaingia Eswatini ama Lesotho ama Afrika Kusini, Mozambique pia, Botswana, Namibia nadhani, yes, pia Mozambique na hizi nchi zingine za Afrika Mashariki. Yes, and the East African countries. West Africa kuna Gambia, Nigeria sina uhakika, but Gambia najua iko. So yes. But yeye amejitayarisha, anasafiri kweli kweli. He is traveling, like anasafiri and enjoying the life. Alisema anataka within miezi 3 to be done with the whole of the African continent. Yes. Yes. So hiyo ndio habari. So that, yes.
I'll give you kidokezo.
Pardon?
Wakati kidokezo, Tip, wakati mzuri wa kutembelea Eswatini ni Julai na Agosti.
Ah. Kuna nini? Kuna sherehe, kuna nini?
Ya, kuna masherehe
Ah.
mingi mingi.
Lakini unajua
Kuna Ride.
Najua napenda sana tamaduni. I like the cultural stuff. Napenda sana tamaduni za nchi, lakini unaona kama kuna sherehe inamaanisha kila kitu kiko ghali. Everything is expensive. If you think about it, ukifikiria. Yes, if you come to think about it. Kama kuna sherehe inamaanisha kila kitu kiko bei ghali, kwa sababu sio mimi peke yangu ambaye napiga hesabu za kusafiri hiyo wakati. So there is also a lot of tourists, watalii wengine toka sehemu zingine mbalimbali. So which means like the price is high of the things, but nadhani if I get a chance, honestly, I will come and visit because I know that nahitaji kusafiri. I have been into, nimekuwa Afrika Kusini but sijaingia Eswatini ama Lesotho. So Nahitaji niingie. Yes. I need to get in nikipata nafasi. At least come there. See everyone, see you in person. Labda. Nianze kufundishia watu kutoka kwako. I start teaching people from your place and tell them like for 2 weeks and they are surprised and they're like, wow, maybe you'll be the teacher. Yes, maybe we surprise them. Yes, so like I give you my laptop and when they expect you, I mean, they expect me, they hear a familiar face, Jed. Rosie will be like, Rosie will be the one, she'll be surprised. Yes. Yes, you're the one teaching, with my computer.
Yeah.
They expect me and they are, Marina is like, you're like on my computer, Marina Mambo. Marina will be like, oh my. Marina, umerudi, you're back. Yes, but nahitaji nisafiri. I need to travel more. Like kabla ya tuseme ya corona, nilikuwa na safiri sana, but after corona mambo mengi yamebadilika. A lot of things have changed. Pia umri unasonga. Nataka nimalizie skuli. I want to finish up my university. Nitulie kidogo hivi, nianze safari ya kutafuta mke, unajua, halafu nitulie. Najua tu nikipata mke hivi mambo na safari itakuwa ngumu kidogo. Traveling becomes a little bit difficult. Whenever you get yourself a wife and kids, inakuwa ngumu kidogo, little bit of stability and stuff. But kwa sasa niko kwenye, tuseme niko single, sina pressure nyingi, so nikipata nafasi, every opportunity that I get, nasafiri. Yes. So which means maybe, you never know. Labda mwaka ujao, I'll be down there in South Africa and Eswatini, surprising you. Yes.
Oh, it would be wonderful.
Yeah.
Amwe kutoka Afrika Kusini hadi Eswatini, bora kusafiri kwa barabara for the first time, bora kusafiri kwa barabara and it's cheaper and you see quite a lot of South Africa and Swaziland.
Yes. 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 Yeah, yes. Actually, hiyo ndio plan yangu. That is my plan. So nataka actually not like nisafiri kwa ndege. Maybe nitasafiri na ndege nikirudi, but nataka nitoke kama hapa kwetu Mombasa, unajua, pole pole, bila pressure, niende Tanzania, nichukue basi pia, niingie Mozambique, Msumbiji, kutoka hapo niingie Zambia, niingie Malawi kidogo, niingie Botswana, niingie South Africa, unajua ni surprise watu kidogo hivi, halafu kutoka hapo
Ah, inakuchoka.
direct Eswatini. Yes. Usijali, mi ni kijana, hiyo ni mambo hainishtui kwangu. It won't be surprising me. I know for you you'll be tired. We najua unahitaji like ikishafika zaidi ya masaa 8, 10 uko like mm-mm. Yes. More than that, I know that you'll be like, mm-mm, I give up. But yes, lakini
Ah, Marina amepotea. Marina, oh, Marina
amerudi, but sijui kama anatusikia.
amerudi.
Although I know Marina, maybe she is hearing us talking stuff. We are just having fun in Swahili. Yes, we may sometimes forget to translate. Oh,
Marina, Marina, umekuwaje? Marina.
Sijui. Anacheka tu. She just laughing huku kwenye chat.
Ah.
Unaweza? Oh, unataka turudie. You want us to repeat. So we are just saying that You are in here, you know, we are talking a lot of Swahili, me and Jed, and we may forget to do like a translation. We are just talking about travel and stuff, you know? So we may forget to do like translation. Yes. Kidogo tunaweza sahau kutafsiri. Tafsiri. Yes, tafsiri means like to translate. Kutafsiri. Let me write it for you. Kutafsiri. Kutafsiri. Yes, to translate. Kutafsiri, yes. Kutafsiri means like translating. Tunaweza sahau. We can forget to translate. Tunaweza kusahau. Yes. Marina, mbona leo hamna sauti? Why is there no voice? What's up?
Yeah. I was about to ask you, Marina, hana sauti?
Yes. Ah, sijui. Ndio nataka ni sijui. Marina.
Siwezi kusikiliza.
Okay. Okay, so you are not able to listen us because of the language barrier. We are talking a lot of Swahili. Ama huwezi kutusikiliza because it's somehow inaudible.
But you want to say something?
You know, sometimes you may find somebody is outdoors, you know, sometimes like you may find somebody is outdoors and they are trying to listen. Maybe there's a lot of weed or something. So sometimes it becomes difficult to listen. Yes, if you are outdoor. So, yeah.
Maybe we slow down and so that she says something in Swahili.
Yeah, it's okay though. So Marina, if you have anything to say, you can always say it in the chat, as always. I see that you are communicating. So, Jed, so unapenda kusafiri kweli ama yes? Do you like traveling?
I'm old now. I used to a lot. I traveled a lot. Just today I was thinking, am I going to be traveling? Like, you know, with my son, we were planning to travel and, you know, some places that we had earmarked with my son that we were going to travel together, you know, and all that.
Mm-hmm.
So I was saying this morning, will I be able to travel to those places now that my son is gone? And do I have the desire anymore?
So,
So,
but
but I loved traveling. I used to travel a lot, and so now we probably have to just be traveling for work. That's all.
Mm. But I would say it's not that far-fetched.
Yeah.
So you find that even my dad, mom, I don't think my mom even liked to travel like very long distances because like if she wants to go, like the way I was telling you, if she wants to go anywhere and that place is like more than 6 hours drive, she still drives, although not very old. So she still drives, but if she wants to go anywhere, she's like, no, I'm not going. So you find that like last time before the pandemic, they came to visit me and my, let's say, they came to visit, my elder sister was living in Mombasa. And of course, but she moved back to Nairobi with the husband. And my elder brother also lives in Mombasa with the wife and kids. And then there is me. So back in 20, Actually, it was like 20, let's say after the kids went back to school, at the beginning of 2020. So like the second week of January, you find that everything just goes, like the kids are back to school. It's like they are back by the first week. Businesses, they have opened full fledged for the new year. So on the third week, you find that everything is low. So which means even the transportation, the plane fares, like everything, the train, like the itinerary, everything has gone down in price. So my mom decided with my dad to come and visit us in Mombasa. So they came, joined us for like 2 weeks. Yes. So, and they stayed in my big brother's place. Yeah. So, but my mom was like, when she was told that she can take like a bus, Mombasa to Nairobi for 11 hours, she was like, heck no, I'm not taking like a bus. And also like the train from Mombasa to Nairobi, yes, it goes very fast, but it's like 4 hours. So she traveled by train, but when she came by train, she was like, told my dad, I'm not going back by train. It took very long, and also I don't like the place. It's very uncomfortable somehow. It's not very uncomfortable, but to her, she was like, it's very uncomfortable, basically sitting there doing nothing. And also for us, she does not like sleeping while traveling. So yeah. So now she was like, I'm going back by plane. So if you don't like, see you at home. That is what she told my dad. Yeah, so my dad had to like book two plane tickets because the good thing with that, yes,
Yeah, nahisi mipango yote nilikuwa
yeah. Lakini uzuri wake ni ati nauli ya ndege, so the plane tickets si bei ghali, they are not very expensive in Kenya. That is the good thing with them because ukuwa na kama tuseme, acha niangalie kwenye kama 3,000, tuseme 3,500 ya Kenya, that is equivalent of like 500 rand. You have a plane ticket from Mombasa to Nairobi, which is very cheap because wanakuuzia ile kiti, like the seat itself. Ukiwa na mzigo more than kilo 7, if you have baggage more than 7 kgs, so unaongeza like around 15 rand juu ya hiyo. So on top of that, which like will allow you to carry a baggage like up to 20 kgs. If it's more than that, they add you money.
Yeah, 20.
Yes, so that is how the airline make their money. So which means like for a person like me who likes carrying my backpack, which is like 7 kgs and luggage. So you find that with my 500 that I have a very good, decent plane ticket, Mombasa to Nairobi. Within 1 hour, 20 minutes, I'm there. So yes, so haikui bei ghali. So that is the good thing with the Kenyan, like the air, like I would say like the planes. We have very good competition in Kenya in terms of kusafiri kwa ndege. Yes, iko tu wana, tuseme wana mashindano mazuri, which means wana compete, wana mashindano mazuri and unapata nauli ya ndege inashuka. So wana mashindano kama ya matatu. You know matatu? Like the PS, yes, the passenger vehicle.
Yeah, najua yeah, najua matatu.
Yes, wana mashindano kama ya matatu.
Yeah. Na
Yes.
Mozambique kuna matatu.
Yes. Ndio, so
Ya, mimi Amoyo, nahisi mipango yote niliyokuwa nayo ya kusafiri na mwanangu iko takataka. Sasa ninajaribu sana kuingia katika maisha ya kawaida.
Okay.
Ni kujaribu sana.
Ah, sawa. Nitasema tu nakutakia heri njema.
It's been it's been difficult.
Yes.
Yeah.
Yes.
Asante.
Najua inakuwa ngumu sana kurudi kwa maisha ya kawaida. Ni jambo ngumu sana.
Ni jambo ngumu na nzito pia.
Yeah.
Yes.
Maybe mwaka ujayo. Yeah, maybe things will be different. Who knows? Then I can also knock on your door.
Yes. Karibu, yes, unaniambia tu ukivuka, like unaniambia tu yo, nimevuka boda ya hapa Tanzania, niko Dar es Salaam. Najua na, at least ukiniambia uko Dar es Salaam, it gives me tuseme like inanipatia good time ya kupanic kidogo, unajua, because najua Dar es Salaam na Mombasa ni masaa 8. So it's about 8 hours by bus, but if you're taking a plane, oh my God, ni saa moja na nusu, 1 hour 30 minutes huko Mombasa. So like at least it gives me time to panic, at least maybe like this, lakini umekaribishwa nikupeleke kwenye bichi, nikupeleke sehemu za kihistoria, unajua hapa ujionee, utembee tembee tu Mombasa. Although kuna rafiki yangu fulani amekuja Nairobi, so hakujua kuwa mimi nilimwambia mimi ni wa Kenya, nilisahau kumwambia mimi si wa Nairobi, mimi ni wa Mombasa.
Ah,
So na nilikuwa nimempa namba yangu ya simu. Kidogo kidogo, I'm just on my phone. Ah, nashindwa vipi hii namba mpya siijui. Kuangalia hivi, nachukua simu, nasikia msichana fulani ananiongelesha. Ako like, "Yo, vipi bro?" Niko like, "Poa, niambie, kwema." Ako like, "Yo, niko na," akaniambia, "nina mtu wa kwako hapa amesafiri, amesema anakuja kukuona, unaishi sehemu gani nimlete?" Ako like, nikamwambia mlete Nyali. Ako like, "Nyali? Sijui sehemu inaitwa Nyali." Nikamuuliza, "Uko sehemu gani ya Kenya?" Akaniambia, "Niko Nairobi, tuko upande wa Karen." Niko like, huyo mtu yuko Nairobi, mwambie atafute nauli, achukue train, mtafutie train, ni rahisi sana. Kuna train ya usiku, we have three trains ambazo zinaondoka Nairobi ama Mombasa kuondoka. Kuna ya asubuhi, kuna ya mchana na kuna ya usiku. So very good.
Mtandao
Yes? So
mtandao ni changamoto.
yes, kidogo tu. Lakini so naweza sema kuna train tatu ambazo zinaondoka Nairobi ama Mombasa, so kila siku. So kuna ya asubuhi, mchana na usiku. So unaweza ukachukua tu tikiti, kama si wakati kama kukuwa na sikukuu ndio unapata tikiti haipatikani kwa urahisi, watu wamechukua train zote, lakini unaweza kachukua hata tikiti asubuhi na nikasafiri mchana baadaye. Ama hata hiyo asubuhi unaweza kaangalia kwenye simu yako, kuna ile application unaingia pale unaangalia, unaweza pata tikiti na si pesa nyingi pia, ni kama hata nadhani tikiti ni kama bei ya kutupa, ni kama 15 rand, about 15 rands we have like a tikiti from Mombasa to Nairobi, bei ingine rahisi kabisa. So ndio hiyo nikamwambia mtafutie tikiti njoo. So msichana akaniambia sawa, acha nione namna. So ile msichana akaniambia sawa, acha niongee naye. So baadaye, cause the guy mwenyewe aongei, like alimwambia wewe ongea naye. So tukaongea na jamaa, nikamwelezea dilema yenye niko, akaniambia acha nitembezwe Nairobi cause ni bado nina time, tutaonana. So si baadaye jamaa akakuja akatafutiwa nauli na wakakuja na huyo msichana, huyo rafiki yake, ndiye akamleta huku Mombasa, nikamtembeza. Sasa at least alikuwa ameshanipa siku kama 4 5 za kujitayarisha, nikamtafutia sehemu mbili tatu ambazo naweza waonyesha, nikawapeleka nini, akajibamba, wakaogelea na dolphins. Dolphin inaitwa vipi kwa Kiswahili hata sijui. Kuna sehemu ambayo mnaogelea na dolphin, swimming with the dolphins wasini.
Wow.
Yes, wakaogelea na dolphin, wakakula njugu karanga na dolphins kwenye maji.
Akafurahia, akapigwa mapicha. Jamaa alirudi kwa at least akuwa amefurahia kabisa. He went back at home very happy. Yes.
Wow.
Yes, so at least ukiniambia mapema tuna organize, tunatayarisha at least safari yako kulingana na siku ambazo uko nazo, the days that you have. Kama una wiki moja, unataka siku 2 au 3, unasafiri Mombasa. Siku zingine 3 hivi unaenda Nairobi, ama Masai Mara ama kwingine. Unajua hiyo tunapiga mpango vizuri, tunakusaidia. Naongea na marafiki zangu ambao najua pia hata ukifika kule Nairobi kama una issue wanakusaidia. Hivyo na safari inapangwa na inapangika. Ndio.
Ah, by the way, nipate kuja Nairobi mnamo Septemba kwa mkutano wa wanawake. Mimi niwakilisha Eswatini.
Ah, okay.
So, yeah.
September ikianza, so tuseme mwisho mwisho wa Agosti, September ikianza, naingia Rwanda. Okay, so naingia Rwanda. So utaniambia, yes, lakini utaniambia kama tarehe ambayo nakuja Rwanda, siendi kukaa.
Ah, okay. Okay.
So I'm not staying in Rwanda at all. So it's about tuseme nikienda ile wiki ya mwisho ya Agosti na September inipate kule by tarehe kama 5, 6 hivi nisharudi Kenya. So yes, kwa sababu najua pia mimi September hiyo hiyo tu Nairobi, tuseme sijui wewe utakuwa wapi, si Nairobi lakini nje ya Nairobi, lakini kuna sehemu inaitwa Voi.
Yeah.
Voi, it's like in the middle of Mombasa and Nairobi. So we have, it's a regional meeting for, yes, it's called Coastal Regional Retreat. So retreat ya vijana wa mkoa wa Pwani. So this time, last year it was in Mombasa. So now we are going somewhere in Voi. So itakuwa tarehe 7 na 8, 9. Okay, so 7th, 8th and 9th of August. Is it August? No, no, okay. So inafaa ikuwe 7th and 8th, yes, of September. So which means kama ni kusafiri Rwanda, nitatokea maybe by tarehe ngapi? I'll have to go by 25th or 24th of August. So I have to travel. So yes, so I was invited.
Ah, okay.
Yes, I was invited like in two trips. Moja nilikuwa nimealikwa kwenda Zambia toka tarehe 16, lakini sina pesa ya kwenda Zambia. I don't have money to go to Zambia. It will be very expensive. So yes, I will just go to Rwanda, say hello to some family members for kama siku 10. So which means kama utakuwa Nairobi before that unaniambia na tunapata Nairobi. So sijui mkutano utakuwa wapi, but I hope it will be in a place which is a little bit accessible, not in the, yes. So ni mkutano mkubwa. Is it a very
Yeah, no. No, nitakuambia, yeah, no, ni mkutano mkubwa wa wanawake wa mataifa ya Afrika, Ghana, Zambia, Cameroon,
So which means mnatarajia watu kama 200 hivi, like 200 persons will be expected.
Nigeria. Yeah, nitakuambia, everything. I'll send you the
We confirm tu tarehe alafu utaniambia.
details.
So once you confirm the dates and everything, so inakuwa tu rahisi pia kama ni kujua pia nitajipanga, because it's very easy.
Yeah.
Kama nikiangalia zile tarehe, kama itakuwa ni September katikati, naenda tu nafanya mkutano wangu wa vijana, narudi Mombasa. Ile siku yenye unakuja mkutano, kukuja Nairobi na ama Mombasa, Nairobi ni rahisi tu. I just take the train, couple of hours niko Nairobi, tunaonana.
Nasalimia sistangu, nasalimia wengine. Siku moja mbili nikisha kuona back.
Yeah.
Yes.
Mm. Mm.
So haswa wakati wa weekendi, like during the weekend it becomes very good.
Yeah.
Hope itakuwa kwenye weekendi. Like I can come on a Friday, we stay on the whole Saturday and maybe Sunday, and maybe by Sunday I'm off. So by Monday I'm back in Mombasa like I never left. Hata wajui. So nobody knows I've been away.
Oh, actually, I was trying to look for the date.
Yes.
Yeah. I was trying to look for the dates so that I can tell you the dates, but I think it's from the 23rd of September, somewhere there.
Okay.
Yeah.
Yes.
But I'll confirm.
Usijali.
I'll confirm.
Yes, ukisha confirm usijali.
Mm.
Nivyonga napenda sana kupiga ratiba. Unaona niko kwenye na ratiba yangu hapa kwenye simu. So that's why I was telling you like my calendar, it's always like tuseme hadi mwezi wa 8, tuseme hii ni mwezi wa 9, bado sina vitu haijapangwa.
Mm.
So najua vitu ambazo zitatokea. So I know like everything that will happen up to like end of August. I have that schedule and I'm very sure about it, and until like the end of August. But September, I'm very sure about like hii wiki ya kwanza, like the first week up to 10th, I'm very sure about that. But kutoka hapo, bado sijapanga ratiba. I don't have the schedule yet, except like the normal things that I know that like the Swahili conversation, this one, I know that I have those. So those ones I know that they will always happen. So every Tuesday and every Thursday, they are happening. So yeah. So which means sina pressure kuhusu hizo. But the rest of the stuff, I'm not sure. Yes. But I think, yeah, nahitaji ya Agosti, nahitaji kuenda nipumzike kidogo.
Mm.
I need to take a break kama siku 10 hivi. And like niseme kidogo, kwa sababu huu muhula ni mzito. This semester is very heavy. Ninajua sina muda sana. I don't have a lot of time. Nahitaji nimalizie skuli. I want just to finish school. Yes, nimechoka kidogo. Yes. So, Jed,
Now,
so anyways, mimi nataka nijichunje.
Endelea, endelea.
Unajua maana ya kujichunja? By the way, unajua maana ya kuchunja?
Mm. Ana kuchunja.
Chunja, chunja. Yes.
Mm.
Do
Nini?
you know the meaning of the real meaning of this one?
Uh-uh.
Chunja.
Chunja no.
Okay.
Sijui.
Yeah, okay. So chunja means like sorting something. Like for example, ukuwa na maharage.
Ochuja.
Yes.
Okay, yeah.
Kama una maharage na una maharage na unajua ile kutoa kama uchafu kwenye maharage
Yeah, maharage, yeah.
ama mchele.
Nilipika maharage jana.
Ah, nice. So maharage, mchele ama pojo. Pojo is like the green grams unatoa kama ile mawe ama uchafu. So that action in Swahili we call it chunja. Or if, for example, you have like a sieve, okay, and you have your tea, and you have your tea leaves, you the sieve, you are pouring the tea.
Yeah.
So that is also, the action is also chunjaring. You are sieving the tea.
The strain.
Yes.
Ah, okay.
Yes.
Okay.
Yes, the strainer. So there are also another thing where somebody tells you, nataka kujichunja, it means I want to remove myself out of this conversation in like a slang. In Yes, kujichunja, nataka kujichunja.
Ah. Okay.
Ndio maana nilikuwa nakufundisha hii.
Okay.
Yes, I want to myself.
Hold one thing, hold one thing. Pilau yangu sio mzuri sana. So kwa hivyo nataka kujifunza nikija Nairobi.
Ah, sawa. Sawa.
Nikija kwako Mombasa
Absolutely. Yeah.
unanifundisha, eh?
Okay, sawa. Angalau tukipata nafasi Tutajifundisha, kuna vitu vingi sana tunaweza kuongea na kujifundisha Kiswahili. Wanga, unajua Kiswahili nikiongea mara nyingi, I always tell people, isipokuwa ni vile najua naongea na wewe nachanganya kwa Kiingereza. Nikiongea Kiswahili, I don't overthink, ni lugha ya kwangu, so I don't overthink nothing.
Yeah.
Alafu, pia the way I speak, it's not the way I speak with you in here. Like it's like I'm speaking with no filters.
Yeah.
I know that I'm not teaching nobody. So you hear that nikiongea Kiswahili nitasikia nakwambia mambo, acha mambo ya kwako jameni. So like this, I'll be like this. All right, I should speak the Swahili the way I speak at home. Maybe if I speak like the way I speak at home, inakuwa tuseme inakuwa ngumu kidogo kunipata, unajua.
Yeah.
So yes.
Yeah, inakuwa ngumu. Yeah, that's true.
Yes, so nikiongea hivi inakuwa ngumu kunipata kwa sababu mara nyingi unapata wanafunzi, unajua pia ulimi wa kwangu wa Mombasa, unajua tuseme Kiswahili cha Kimvita, unajua pia unapata sijafundisha watu wengi, so unapata hichi Kiswahili lazima unapata mtu ndio uweze kufundishwa kwenye kupata ile accent ya Mombasa inakuwa ni ngumu kabisa, unajua.
That's true.
Hivi ndio unapata mara nyingi hata hapa nyumbani tunazungumza.
Yeah.
So kile Kiswahili ambacho unapata na kufundisha pale kwenye mtandao, unapata hichi Kiswahili nikikufundisha, mara nyingi na kufundisha Kiswahili ambacho utapata kuelewa kila mtu hii sehemu ya Afrika Mashariki na Kati, unajua. So lakini nikiongea hivi naongea kwa Kiswahili cha Mombasa.
Yeah.
Yes.
Yeah.
Yes. So this is how we
Hamna.
Yes. So we speak like this. So that is, yes, that is like a little bit
Asante, asante, asante sana kwa kunifundisha.
of whatever we say in Mombasa. So you may don't be surprised if you hear me speak in a different Swahili accent, because I know that when I'm teaching, unapata mara nyingi na I try to eliminate most of my accents, like the Mombasa accent. I try to eliminate it and put you in the most neutral accent you can get in terms of Swahili. Ndio at least hata kama unajaribu kuongea na kusikiliza Kiswahili inakuwa ngumu. Na, I mean, inakuwa rahisi kwako, isikuwe ngumu, isikukaukie. Oh, kukauka. You know kauka? Kauka means like something that is dry.
Sijui
When something is dry. So when we say isikukaukie, it means like it does not like become tough on you or it dries up on you.
Maybe, yeah. Kukaukia,
Unajua ikikukaukia. It dries up on you. Yes.
Naelewa.
Yes, Kiswahili kisikukaukie.
Yeah, naelewa. Okay.
Neno mengine.
Okay. Ah, ndio. I'm well.
Yes. So nashukuru kwa kuja.
So,
Pia Marina, nashukuru sana mami kwa kukuja.
yes.
So it has been a pleasure. I hope you had amazing time. Umejifundisha Kiswahili maneno mawili matatu, umepata mazoezi. Tutapata Alhamisi. Tutapatana Alhamisi. So see you on Thursday kwenye crash course. Yes. Ndio. Sawa?
Asante sana, nashukuru sana Amwea.
Sawa sawa, nashukuru. So
Tutaonana
yes, tutaonana. So kuwa na wakati mwema, jioni njema, usiku mwema, na Marina nawe kuwa na mchana mwema.
Alhamisi.
Alright, have a great day, great time, and forward. Kwa heri, kuwa na jioni njema na wakati mwema. Yes.
Nashukuru sana na wewe pia, uwe na wakati mwema.
Alright, nashukuru pia. So kwaheri.
Nawe Marina, uwe na wakati mwema.
Okay, sijui kama nakusikia but sawa.
Hauko? Okay. Kwa heri Marina, kwa heri Amwea.
Shukran, kwa heri.